Na hii ni Mnyalu TV. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Flora Nitetee, kuna kisa ambacho amekiposti. Ni kisa ambacho kimeibua hisia za watu wengi kumuhusu kijana Helbert Nkwenge mwenye umri wa miaka 26 ambaye amedhamiria kumuua mama yake mzazi, na mama ametoa taarifa hiyo huku akieleza kwa uchungu mno na kumtafuta kijana huyo ambaye haonekani sasa hivi. Mama wa Helbert Nkwenge anaongea akilia mwanzo mwisho, anaonekana kukata tamaa na kuomba tuungane kuokoa maisha yake. Mama wa huyu kijana anasimulia maisha ya kijana wake kwa huzuni sana, na inaonekana mama kukata tamaa kabisa, na amesema kijana wangu ameshanifanyia matukio makubwa mno, nimehangaika naye kila kona, polisi, maombi, sober house zaidi ya mara 5 ambazo ni Morogoro, Dar es Salaam na Mwanza. Amelazwa hospitali mbalimbali kama Bugando na Sekou Toure na Mirembe, lakini bado hajabadilika. Kila anapokuwa huru anapoa kwa muda, then anaanza matukio ya ajabu ikiwemo kuvuta bangi na kadhalika. Huyu mtoto wangu Flora aliwahi kuja nyumbani usiku akiwa na tindo, alivunja madirisha ya aluminium nyumba nzima, akaniamrisha kutoka nje. Namshukuru Mungu aligangana sana kuvunja kufuli, alivyoona majirani akakimbia. Nyumba yangu ni mbali kidogo na majirani, hivyo siku iliyofuatia alikuja tena muda ule ule. Namshukuru Mungu kuna jirani alitokea kulala na mimi, na kwani nilikuwa na hofu sana. Alipofika alivunja kufuli, aliingia ndani, alianza jikoni, alivunja vitu vyote vya sebleni, TV, friji, vyombo vyote alivunja. Nilijificha nyuma ya mlango ya kabati. Yule mama alikaa kitandani. Boy wangu alivunja mlango akakutana na yule mama, akamuuliza huyu mbwa yuko wapi? Leo lazima nimuue. Alimsukuma yule mama akaanza kupasua kabati. Alinikuta kule nyuma, nilimpigia magoti. Naomba usome posti inayofuata, inaumiza mno. Naomba tusaidiane kusambaza hii picha wapendwa. So hii ni posti ya kwanza ambayo imeandikwa kuhusiana na kisa hicho, na posti ya pili ni hii hapa ambayo nakuwekea, na ni video inaonekana hapa, lakini kwenye sema caption kuna ujumbe mwingine ambao ameandika, na huu video ambayo inasikika akiongea nitakuwekea pia. Wakati aliingia ndani na kuvunja kila kitu, vilikuwa na kelele kubwa, hivyo majirani walisikia wakaja kunisaidia. Walimkuta chumbani nikiwa nimepiga magoti, na yule mama hakuwa na la kufanya. Nilimwambia mwanangu, ukiniua nani atakusaidia? Aliniambia nimpe 100,000 aondoke zake. Bahati nzuri majirani waliingia na kumkamata, tukamfunga mikono na miguu. Nilitafuta mtu wa kunisaidia kumpatia huduma kama dawa, chakula, usafi na kadhalika, na alikaa hapa wiki 3. Tulimchukua akiwa na minyororo tukampeleka kwenye maombi na alifungiwa, akabadilika kipindi cha miezi 8, alikuwa sawa kabisa. Alinitoroka na kuacha maombi, amerudia tena na sasa ndio amerudi vibaya. Naomba serikali yangu inisaidie, ataniua. Nina watoto 4 bado wananihitaji, malezi yangu na huyu boy wangu nampenda, natamani apone. Pia niliwahi kuomba nafasi kituo cha kulelea watu kama yeye, taasisi ya Isanga iliyopo Dodoma, sikufanikiwa. Naomba tuungane kuokoa maisha ya mama mpendwa. So ni kitu ambacho kinaumiza na kimechukua taswira mpya kwenye mitandao ya kijamii. By the way, na kuwekea hii video usikie namna ambavyo huyo kijana anazungumza kwenye hiyo video ambayo imewekwa na Flora Nitetee.
Hivyo vidonda vyote vimetoka kwenye nani?
Hivi vidonda vyote kwenye cheni hizi zilizofungwa hizi walikuwa wanayabana kwa
Sasa si kwa sababu unafanya fujo mwanangu.
Niambie ujumbe wako hapo kwenye sema comments, na nikumbushe tu kusubscribe na kuturn on alama notification. Na hii ni Mnyalu TV.